Jua we ni mtaa huo. Siri ya mtaa, usiulize kama hujui.
Wenyewe.
Kuna wachawi, kuna vibaka na majambazi, tunawajua wenyewe. Hayakuhusu. Ukija kichwa kichwa utaumia, utaachwa juu ya vichochoro, utaachwa una lala. Dunia inazunguka, kwenu kwetu kuna usiku na mchana. We, watu wako kwenye majukumu tofauti tofauti. Siri ya mtaa, siri ya mtaa. Hapa hatuandiki, tunaishi tu vile inafaa. Mchana tuna
Usiogope, najua unamtafuta Samonaksi, na huyo kijana kwa sasa hayuko hapa na hawezi kurudi tena. Hivyo basi, ukifanikiwa kumuona au kuonana naye, mpeleke katika kijiji kinachoitwa Msangi, huko ndiko kwao. Kwa heri.
Stino, mbona kwa hivyo sasa umebadilika sana bwana?
Nibadilikaje?
Unavuta sigara sasa ndo nini hivyo?
Wewe unataka nivute kamba au?
So uvute kamba, mimi nakwambia badilika. Mbona ukuwa hivyo wewe?
Wewe unataka nibadilikaje? Basi sawa. Naenda kachukue madumu ya rangi kule, njoo nibadilishe ni wa blue labda kama unavyotaka. Au unataka niwaje?
Mimi nimekuambia nikusaidie ubadilike.
Wewe umekuwa kituo cha watoto yatima?
Mimi nimekuambia tu ili nikusaidie ubadilike, hiyo tabia sio nzuri.
Mbona ni yusha, unataka kunisaidia nini yani? Hebu funguka basi. Unataka kunisaidia nini wewe? Au kitu gani ambacho unaweza kunisaidia?
Ubadilike, usiwe hivyo, unakuwa mtu wa ajabu yani. Sigara sijui mibangi yenu sasa ndo nini? Unapata raha gani?
Usivute hivyo sigara, unapata raha gani? Wewe vipi babu?
Haya, mimi nitaangalia jinsi ya kukusaidia maana yake. Kwa hiyo.
Vipi ya babu?
Wanangu,
Ndio baba.
Kama mnavyoniona baba yenu, sasa hivi hali yangu imekuwa mbaya na nahisi kuzidiwa zaidi, nahisi kama nguvu zinaisha. Sasa basi, jitahidini, Fanyeni utaratibu mwende mkachukue chombo niende hata hospitali.
Yaani babangu hapa mimi sina chochote kabisa. Pale kazi haifanyiki. Ukiwa mwenyeji ndio unapata hela, ukiwa mgeni yani ndio kama hivyo. Karajabu pale ndo anapata kila kitu. Lakini mimi pale napata kula tu babangu, ndio shida hiyo yani. Yaani hali ni ngumu babangu, sio nakusaidiaje.
Na wewe Liliani?
Yaani baba unaumwa. Yaani mimi kama mwanao naumia sana kuona hilo kwa sababu unaumwa, sijakusaidia chochote na baki na kuangalia. Yaani mimi nina mambo magumu kuliko mtu yeyote hapa.
Asa basi sikilizeni wanangu.
Mambo yangu ni magumu sana. Mimi mwenyewe nina marejesho huko, nina madeni nadaiwa, ndio hivyo nazurura, sina kazi, kila ninapotafuta kazi nakosa. Kwa hiyo ndio maana yani unaona nimekaa hapa napasua kichwa mwanao, hata sielewi.
Asa basi wanangu, nisikilizeni eh? Kama ikiwezekana fanyeni vyovyote iwezekanavyo. Kakodini hata bajaji. Alafu tena hela yake ataipata nikishapona tu. Hakuna wasiwasi, hela yake ataipata.
Sasa baba,
Sisi ni Mkunga Builders, ni wahusika wa ujenzi wa nyumba aina zote.
Tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Tunafika mikoa yote Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi
Tupigie simu namba zifuatazo: 0792108917. Karibu ujenge nasi Mkunga Builders.
Tujenge sote.
hiyo hela atapataje? Kwa sababu huyo wa bajaji ukimuita anataka akuchukue akupeleke na kukupeleka apewe hela yake hapo hapo. Alafu kingine kuna mjomba huyo hapo amekuja, huyo nahisi atakuwa na hela atusaidie. Kuna
Kachonga, kama unavyoniona hali yako mjomba wako eh? Hapa bwana, yani unavyoona hapa ndio tayari kama hivi hali yenyewe. Nilikupo naomba labda hata kama kuna msaada wako, je, unaweza kutusaidia kwa lolote lile mjomba wangu?
Ndugu yangu, mimi nilipotoka huko na matatizo na shida zimeniandama. Nimetoka huko nimemwacha mke wangu anaumwa hoi hoi. Nikasema nitoke kule nije huku mjini naweza kupata msaada. Lakini sehemu yenyewe nimekuja kupata msaada ndio kama hivi ninavyoona, nawe unaumwa, hali yako sio nzuri. Lakini kwa mimi hapa sasa hivi hali yangu ngumu. Nimejitahidi sana kulima kule kijijini. Nimelima shamba kubwa lakini mazao sijapata. Kwa hiyo mimi hali yangu ni ngumu sana.
Sasa yani aibu naona mimi kwa kweli.
Yaani shoga yangu hapa sielewi, kichwa kinaniuma hapa.
He, unawaza nini mpaka kichwa kinakuuma?
Nimepita hapo mtaa chini hapo kati. Nikamkuta yule kijana anaitwa Stino, sijui anavuta bangi kalewa hatari. Afu ajibu majibu ya shiti sasa.
Stino ndo nani?
Huyu kijana alofua na mama yake hapo juzi juzi. Unamjua?
Ah, nishamjua.
Ehe, ndo huyo sasa. Ndo huyo sasa hivi nikabadilika hata sijui hata tunamsaidia desho. Nimwambia mamangu mwenyewe azidi kunichanganya, haelewi chochote na sikwambia hata sana.
Sasa mimi nitakushauri. Si anavuta sigara, huenda ana mawazo. Na mtu wa kumpa hayo mawazo hana. Kwa hiyo sasa inabidi sisi ndio twende tukamshauri. Si unajua kama sigara ni hatari kwa afya.
Najua.
Kwa hiyo sasa sisi tunabidi twende tukamwambie mawazo hayaondolewi kwa nini? Kwa sigara.
Hapo kidogo imekaa sawa. Mama mimi nakupenda wangu na baya.
Yaani afu ngoja kwanza niwahi niende nikapike.
Sawa wewe wai, maana yake hapa mimi naingia zangu ndani naenda kukaa sasa hivi nikaale, maana kichwa kinaniuma hata.
Haya basi, shoga yangu tutaonana.
Haya, baadaye.
Haya kwa. Haya.
Yeah. Siri ya mtaa, wanajua we ni mtaa huo.
Kama una msaada wote, unajua kabisa una hata mia ya kuchangia hapa, una chochote cha kutoa hapo, umepata nini? Ungekaa nyumbani baba nyamaza.
Sikiliza mwanangu, Lilian mwanangu, sikiliza.
Baba sijamaliza, nisikilize baba yangu. Tena nakuomba please, Wewe umekuja kufanya nini hapa nyumbani kwetu? Unajua kabisa sisi tuna maisha magumu, mimi kazi sina, baba anaumwa, huyu naye anafanya kazi asiyolipwa, sijui hela anaonga, sijui anapeleka wapi. Wewe umepata nini hapa nyumbani?
Liliani mwanangu, sikiliza. Huyu kutoka kwa huko akujua kama huko atakutana nacho kitu gani. Siku zote mtu anajuaga alipotoka, hawezi jua anapokwenda. Huyu akujua kwamba atakutana na hali kama hii alokutana nayo huku mwanangu. Sasa nimenielewa? Hakuna muda wa kugombana hadi sasa hivi wanangu. Muda wa kugombana hakuna wanangu. Sasa basi bora ufanye kwa uende kwa huyo kakako Rajabu. Manake hapa na hivi ninavyojisikia na jinsi nyinyi mnaendelea kulumbana, hakuna jibu lolote linalopatikana. Fanya hivyo mwanangu.
Kweli tu baba, hawa wanaume hawa wajiongeze. Kwa sababu gani mtu anaumwa unashindwa kumnunulia hata dawa? Wa kijijini abaki kijijini, wa mjini abaki mjini.
Mpaka uwe mwenyeji pale ndio utapata hela.
Sasa Unafanya kazi ya nini?
Basi changamka bwana mwanangu, chomoka tena. Manake haya maelewano hayana maana aina yote hapa.
Siri ya mtaa, ukiwa mgeni usijifanye kuiwa. Mchana tunatafuta riziki za halali, twasonga usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Unaona vicheko, lakini chini ya meza mambo mingi hayasemeki. Kila kona na story, lakini hatutoi details, tunasalimia na kuachia. Mama anafunga duka, kijana anaamka, safari yake ndiyo inaanza.
Aisha. Poa, wazima?
Wazima.
Mboni hai hai, mnaenda wapi?
Tunaenda hapo kwa dada Stino mama.
Kuna nini?
Wewe acha mambo tuanza kuzungumzia
Atumalize. Sasa tunaweza kuongozana, mama mimi sina hata kazi hapa.
Twende.
Tunatafuta riziki za halali, twasonga usiku ni wachawi, vibaka na majambazi wanatamba. Siri ya mtaa, siri ya mtaa, ukija kichwa kichwa utaachwa ba. Mchana tunatafuta riziki za halali.
Sisi ni Mkunga Builders, ni wahusika wa ujenzi wa nyumba aina zote.
Tunapatikana Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. Tunafika mikoa yote Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi
tupigie simu namba zifuatazo: 0792108917. Karibu ujenge nasi Mkunga Builders.
Jenge sote.
Sasa nimekuona. Shikamoo.
Marahaba, mjambo wadogo zangu.
Jambo, hapa tuko mguuni wa kwako kuongea na wewe.
Kuna shida gani tena?
Hivi mwanao siku mbili na mdogo wako?
Hapana. Nina muda mrefu sasa hizi sijaonana naye.
Sasa sisi tuko tunakuja kwako ili tuongee na wewe tumsaidieje mdogo wako. Maana sasa hivi kabadilika sana.
Hata mimi sielewi jamani.
Sikiliza dada, nikushauri, mdogo wako ule ana mawazo mengi sana na amejikita katika uvutaji wa sigara. Huenda umuulizi maswali mdogo wako au kuna vitu vinamsibu, na ile ni mbaya, itamletea athari katika afya.
Sawa basi, hapo inabidi sasa nyie mkimuona mtaniambia, na mimi nikimuona nitawaambieni.
Aya, kwa hiyo sisi tunarudi, maana tuko tunakuja kwako. Aya, tuondoke.
Maana mguu uko kwako.
Sawa.
Aya.
Tofauti, tofauti. Siri ya mtaa, siri ya mtaa. Hapa tuandiki, tunaishi tu vile inafaa. Mchana tunatafuta riziki za halali,
We Aina, kachukua vyombo uoshe, mimi nimefua mdogo wangu, nachota maji eh? Nimedeki. Kachukua vyombo uoshe. Kwa nini uoshe? Ah, si unanisaidia mdogo wangu? Ah, kachukua vyombo uoshe. Kachukua vyombo bwana.